Hey, umefikaje hapa? Wewe kuonyesha nani?
Hivi kwa akili yako unahisi wewe ukanikimbia mimi?
Umepajuaje hapa?
Wewe kwa akili yako unaweza ukanikimbia mimi? Eh? Labda nikwambie kitu. Ulipo wewe ndipo nilipo mimi. Na nilipo mimi ndipo ulipo wewe. Yaani huwezi kuniacha kirahisi rahisi hata siku moja. Hey.
Kwa nini unielewi lakini? Wewe hujui kama mimi ni mke wa mtu? Unataka kuniharibia ndoa yangu?
Ah.
Mume wangu akinikuta hapa saizi.
Wewe mume wako wewe upo naye kimwili tu. Labda nikwambie kitu. Kuanzia nafsi yako, roho yako, vyote vipo kwangu.
Hebu nielewe basi, usifanye mambo kuwa magumu. Naomba uondoke. Mbona nielewi lakini?
Wewe ndio inabidi unielewe mimi, sio mimi nikuelewe wewe. Eh? Wewe unafikiri unaweza kuniacha mimi kirahisi? Eh.
Hem, njoo kwanza.
Wapi sasa?
Njoo kwanza.
Mke wangu. Zulfa. Zulfa. Mke wangu. Mke wangu. Zulfa. Kaenda wapi? Zulfa. Nini kinaendelea? Nimeuliza swali. Nini kinaendelea hapa?
Hamna, mume wangu ni mtu wa takataka. Nilikuwa namuonyesha mazingira. Si unaona mazingira yeye.
Alichokiongea mke wangu ni kweli?
Ya, anachokiongea ni sawa. Yupo sawa, mimi ni mtu wa usafi.
Na kama nani mara moja?
Unataka kuniharibia ndoa yangu? Usirudie tena kuja hapa siku nyingine.
Naomba nipe dakika moja.
Nini unataka tena kusema nini?
Dakika moja.
Unaona unataka kuniharibia ndoa?
Naomba
Mume wangu akijua kinachoendelea, unataka niachike?
nisikize basi.
Naomba usije tena.
No.
Mpulai. Mpulai. Unawaza nini?
Mimi niko sawa tu.
Na ujiongelesha peke yangu, huna habari na mimi yani. Si unawaza nini? Hebu niambie unawaza nini?
Hamna kitu chochote mimi ambacho nakiwaza.
Hebu niambie, nini maana ya kuwa wapenzi? Si kwamba tufichani chochote. Wewe unanificha nini?
Hivi. Naweza nikakuuliza kitu?
Niulize.
Katika siku zote ambazo tumeweza kuishi mimi na wewe ndani, hivi hata siku moja labda haujaweza kuhisi kitu chochote, labda yani hata hujawahi kujisikia kama una ujauzito au mimba?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nimekuuliza tu.
Naona swali limekuja ghafla sana. Baada ya kutoka kwenye mawazo, baada ya kuulizwa unawaza nini? Pokea simu.
Nimekuuliza swali. Sawa. Habari za simu za nini? Nijibu kwanza swali langu ambalo nimeweza kukuuliza. Afu hizo habari za simu ndo zije baadaye. Hujanipa majibu.
Mimi si niko hapa. Au mimi naondoka? Au nahama? Kwa nini unashindwa kupokea simu?
Unanijibu nijibu nilichokuuliza.
Ah, pokea simu. Nitakujibu, pokea simu. Pokea simu.
Alafu nimekwambia nikirudi unipe majibu ambayo yanaeleweka, sawa?
Sasa hiyo simu kweli kuna lazima gani kwenda kuongea nayo?
Hello.
Karibu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Please try again later.
Anachezea akili yangu.
Dokta, nakuona upo.
Wewe umefikaje hapa?
Walipajuaje nyumbani kwangu? Kama ambavyo wewe umepajua nyumbani kwangu, ndivyo ambavyo mimi nimepajua kwako. Na nimeenda kazini kwako sijakupata. Nikajua nitakukuta tu hapa.
Leo sijaenda kazini. Nipo nyumbani hapa nafanya usafi. Nipo off.
Unaonekana tu.
Na wewe unaonekana umekuja kwa shari. Eh? Karibu.
Dokta. Nimekuja kukupa onyo. Kaa mbali na nyumba yangu. Kaa mbali na mume wangu. Mimi na wewe hatudaiani chochote. Nilishakamilisha kila kitu kwako. Kinachofuata kwako usije ukanilaumu.
Kwanza nilikuelezea hali yote na mazingira ilivyokuwa mpaka nafika nyumbani kwako.
Mimi na mume wako tulikutana kama ajali tu nje. Sio nielewa. Kwa hiyo hakuwa na sababu ya wewe kuja hapa kunipiga mikwala. Hivi una habari kama wewe ni mwanamke? Yaani unatoka ulipotoka unakuja nyumbani kwangu kunitishia mimi amani? Ah, unalifanya nini?
Nilijua tu lazima atatokea hayo. Na nilijua utazungumza hivyo. Na ndio maana sikuja peke yangu.
Kwa mmealikana.
Huyu ndo dokta mwenyewe.
Kwa hiyo huyo ndo daktari ambaye amethibitisha ujauzito wako?
Yeah. Dokta. Nilikwambia na nitaendelea kukwambia. Ukiendelea na hiyo tabia yako wewe fukunyuku hiyo itakugharimu. Unamwona huyu? Huyu ndo mwenye hichi kiumbe.
Anaonekana. Sasa mimi sio kwamba siwaogopi, sawa? Yaani sikufanya nini, sijaongea jambo lolote lile kwamba eti kwamba naleta ubishi. Sijaleta ubishi mimi. Nimekuelewa fika, umesema nimwache mume wako, nisikabiliane naye, nisikaribiane naye, nyumba yenu nisifike nyumbani kwenu. Mimi nimekubali hivyo vitu vyote bila hata kutumia shuruti wala kuwa na haja ya kwamba mje wengi hapa nyumbani. Nimeelewa. Sawa kaka. Mimi sijasema jambo lolote hapa la kwamba sijui naleta ubishi.
Ukitaka kuwa salama, naomba uzingatie kila ambacho umeambiwa.
Mimi ni mzingatiaji tu mzuri. Mimi hapo sijaleta ubishi wote. Nimesema nimewaelewa. Sasa kuna haja gani ya kusisitiza hivyo kama hivyo?
Na hicho ndo anachokitakaga wewe kama
Na sasa kumbe nielewa.
Nimeelewa. Nimeelewa. Hamna shida.
Ay. Hicho kina mtoto.
Hizi rushwa zitakuja kuniua hizi. Wao ni vichwa vyao.
Shoga yangu umeniweka hapa yani
Jamani, nilitoka kidogo.
Na ndo simu zako ndo hazipatikani, umetoka na simu
Yangu hii hapa, si unaona? Simu inaanza kabisa, isipatikane vipi?
Napiga mara inatumika. Napiga mara inapatikana. Au umeniblock shoga yangu?
Pole shoga yangu kwa usubiri.
Nimesimama mpaka nimechoka wewe naye. Yaani nimezunguka hapa kama mwehu.
Kuna mahali nilienda mara moja. Twende naye basi tuongee.
Mpesha nitosha ndani kwako mimi.
Pana kuchoshaje?
Mimi mama nimechoka.
Bwana wewe unasimamaje nje?
Hizi lips umelisi kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mama. Oh, ndio maana. Vipi tuendelee? Choka wapi? Amishe tu.
Yaani siku hizi umekuwa na kitabia.
Mwenzangu hata siwezi. Kila nikijeni hamna hata juisi.
Yaani nyumbani kwako. Wewe, si ndo tunaingia? Haya, yeye nikakuangalizia chochote kitu nitakachokipata ndio hicho hicho.
Ami nje ni msiletee maji yako.
Wewe chakula sasa hivi mimi nimetoka kuzurura.
Wewe upike.
Ah, maziwa yako. Wewe Salma.
Nikuulize kitu.
Uliza.
Namba ya Mpulage unayo?
Wewe Salma wewe. Mimi namba Mpulage nitolee wapi? Kwa hiyo ina maana siku hizi ushoga wetu hatuaminiani eh? Au tangu tumeongea siku ile mpaka sasa hivi mambo bado umeweka kichwani? Huo basi utakuwa sio ushoga tena. Mbona unakuwa hivyo? Haya, namba ya huyo bwana wako mume wako mimi niitolee wapi kwenye simu yako? Nafanya naye nini yani labda? Imekuwa makubwa.
Hadija, sikuamini.
Kwa hiyo mimi huniamini tena siku hizi?
Sikuamini. Yaani Hadija wewe shoga yangu, yani
Una shida gani wewe?
wewe unasema namba ya Mpulage unayo?
Kwa hiyo niongee mara ngapi?
Hey. Ama kweli. Kwenye simu yako mtu wa kwanza ambaye unaongea naye sana ni Mpulage.
Kwa hiyo Salma umeshika simu yangu?
Hey. Nimeishika.
Sasa Salma, mimi nitaka nikwambie.
Yaani na ndio maana roho yangu mimi ilikuwa ina sita sana kukuamini. Yaani roho yangu ilikuwa haina amani hata kidogo. Ulikuwa unataka kuniambia nini? Ulikuwa unataka kuniambia nini? Na nilikupa onyo. Hadija, nilikupa onyo. Unanijua kitimtim changu. Nilikupa onyo usiseme kama sijawahi kukuambia. Si nilikwambia? Nilikutahadharisha. Kauli yangu ni ile ile moja kwamba nilikwambia ukiniharibia furaha yangu ninakitibua.
Salma. Salma, nisikilize rafiki yangu.
Naomba uniache. Sina cha kukusikiliza dada.
Yanazungumzika lakini.
Kuanzia sasa hivi hapa ninavyokuambia, vita ni vita mura. Mimi ndo Salma.
Salma yanazungumzika lakini.
Na maji yako.
Salma nisikilize.
Hebu niache.
Zulfa mke wangu.